Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mtoto mzuri blaza, mtoto kama inatakiwa akaolewe na kina Jay-Z huko, mtoto inatakiwa akaolewe na kina nani huko mbele mbele huko, sio mtoto wa bongo. Ila mimi nimepata, nimefukuzia na kitu ambacho kilichokuwa kinaniumiza moyo muda mrefu sana, nikasema kwa lolote lazima nikipate, na kweli nimekipata.
Okay. Amekuja sasa siku ya kwanza sasa asubuhi. Maneno, neno gani ambalo nalikumbuka alikwambia?
Black nakupenda.
Black nakupenda. Awali ya salamu au chochote?
Salamu siwezi kuiwekea mahali. Neno linaloshtua mimi Black nakupenda, ingawa salamu yake ilinijia kwa furaha, lakini nakupenda ndio furaha zaidi. Kwa sababu ni kitu nilichokuwa nakihitaji kutoka kwake, nisikie tu ile. Ama hata akinisalimia tu, yaani ni furaha kubwa sana. Nilikuwa nahitaji yeye kunisalimia tu mimi na kuishi na mimi safi, na mimi nivimbe onekane nimesimama na yeye, lakini alinifuata mwenyewe na kuniambia Black nakupenda.
Ulivyoambiwa ukajisikiaje?
Nilijisikiaje? Niliacha kufua nguo blaza, nikamwambia twende ndani, ukaniaminisha kama nikaamini kama kweli unanipenda. Niliacha kufua nguo nikamwambia tuingie ndani kama kweli unanipenda. Tumeingia ndani mpaka leo hataki kutoka.
Ulivyoingia tu ndani kwa mara ya kwanza ndio moja kwa moja.
Tumelala, nikasema ilikuwa siku ya Ijumaa, tumekaa ndani mpaka mida saa 9 hivi. Saa 9 naambia tukanunue chakula, hataki. Namtuma mtu hapa mwanangu akanunulie chips pale mchumba pale. Tunafika ndani amekula zake chips, tumetulia tena sasa, tumetulia mpaka saa 12 jioni hivi, muda huu nenda kwenu. Akaniambia mimi siondoki. Nikachukulia masiara tu, na mimi siku ya kwanza napata penzi kwake. Asikwambie mtu, mimi ndo nilomfungua naye ndo alonifungua mimi.
Wewe ndio ulimfungua.
Yes, mimi ndo nimefungua kafuli lake.
Na yeye amekufungua?
Na akanifungua ndio.
Kweli hayo?
Kweli kabisa.
Uko jawabu?
Mimi kwa sijawahi, ndio nampenda sana. Kwa sijawahi kabisa.
Ah, kuwa serious basi.
I'm serious yani, nakwambia sijawahi kufanya kitu kama hicho. Yeye ni mwanamke wangu wa kwanza, yeye ndio alonifundisha kila kitu. Nampenda.
Kwani Black una miaka mingapi?
Mimi na miaka 22.
Miaka 22.
Yes.
Na bibi
19.
19.
Yeah.
Kumbe hamjazidiana sana.
Hatujazidiana sana, tunaendana, ila watu tu kwenye comment zao mbea mbea ndo anakuambia huyu mzuri sana. Wakati mwenyewe PhD najiona.
Wewe mwenyewe mzuri.
Mimi PhD brother vipi?
Wewe mwenyewe eh? Eti umesikia?
Be.
Unamuonaje?
Mume wangu handsome boy, bonge la HB. Ndio maana mwenyewe nimezama.
HB. Wewe mwenyewe umezama.
Kalogwa huyu.
Umezama mazima.
Mazima, yani nimekufa nimezikwa.
Hujaona wanaume wengine hapo mjini?
Yani sioni, yani namuona yeye peke yake.
Okay, sasa kashaingia ndani sasa, au sio bwana? Ingia ndani sasa, mwisho wa siku, siku ya kwanza, siku ya pili. Ukaona hali ilikuwa ni hivi hivi, hautoki au ilikuwaje?
Siku ya kwanza kabisa ile tumekaa mpaka saa 12 wa muda naokuambia. Kwamba aliyopo hataki kuniachia mkono, nikachukulia kitu cha masiara tu. Then tukamaliza kula, hataki kuondoka. Mimi nilifly tu. Unajua game siku ya kwanza, mtoto wa siku ya kwanza, akili zimeruka, leo ndo nakuwa, leo ndo kila kitu changu kinatimia, ndoto yangu imetimia. Basi acha nimpe naye nafasi ya kuridhisha mwili wake na moyo wake. Bwana, siku ya pili asubuhi nataka niondoke, naambia, namwachia, nakumbuka namwachia shilingi 2000. Kwa shika hii hapa, utakula hapa.
Ununua chips nini?
Naambia utakula supu pale ya jelo na chapati mbili, buku utafanya mishemishe zako unakoenda, si unajua?
Chips, supu ya jelo, ngoja kwanza.
Kanishika hivi.
Supu ya jelo ipo huko.
Hata sasa hivi tumetoka kula zile supu za 500, si unakulaga mabandama yale 500 500 mapupu bandama.
Sasa mrembo kama huyu unaonyesha 500.
Ange.
Eti 500 nakubali kwa.
Be. Narizika, penda huwa anapenda na boga.
Unalizika kabisa.
Kweli.
Utamani kwamba ungekuwa unapenda sana zile supu za 2000, 3000, 4000.
Sasa kakaangu kama mpenzi wangu hali yake hairuhusu kipato chake, siwezi nikaforce, itakuwa ni tamaa tena. Kama ipo siku tutakula, tutakula tu hiyo siku yetu ikifika.
Kwa upo na subira.
Ya subira vuta heri.
Watoto wa mjini kama wewe hawapendagi haya mambo.
Inategemeana kila mtu na luka yake.
Anakutana na wanaume wa Dar, anakutana na wanaume wa Dar, wanaume wa Kinondoni. Ndio maana waga
Wana mambo mengi.
wanakuwa na mambo mengi, ila anakutana na mtoto kutoka Songea kama hivi. Mtoto nimeiva ngoni wangu. Nimemthibitisha. Ingawa miti shamba imehusika, Lakini na ufundi nao naona unachangia kingoni.
Ndio maana kang'ata hapo.
Nikang'ata blaza. Blaza anakuambia kitu kimoja. Mwambie na wenzio kwamba sisi Wangoni asili yetu. Ukitupa pesa hata milioni 10 nifikishe kwa mtu nisomjua ukanipa tu picha yake, itafika salama. Ila usinipe mkeo nimsindikize bila kukuharibia maneno mawili matatu. Sio mngoni.
Hamnaga mambo hayo nyinyi.
Hakunaga mngoni huyo.
Hayupo mngoni duniani kote.
Hakuna mngoni huyo duniani kote. Wanatujua watani zetu wa Pogolo, Makonde, wanatujua. Sisi mpaka tunaitwa ngoni tulifumaniwa na mwanamke wa Kimakonde. Historia za zamani nimeambiwa na babu zetu.
Mkaitwa Mangoni.
Tukaitwa Wagoni. Jina lililokuwa tunaitwa kabisa ni Wagoni, sio Wangoni. Walikuwa wanatumia jina linaitwa Wagoni, ila baadaye ndio likaitwa Wangoni.
Kwa nyinyi mkipewa pesa mna halali kabisa kufikisha inafika salama, lakini sio mwanamke.
Salama kabisa, yani pesa zako zitafika salama kabisa bila hofu. Yani hakuna mngoni mwizi, ila mngoni ndio hivyo asili yake. Kwenye mapenzi na penda sana, ni bajeti ya mapenzi mngoni. Mngoni usimzingue, afu mngoni akipenda anakuwa na wivu. Mimi na wivu aisee, ndio maana nimeloga, lakini natamani tuganduliwe tu nifanye kazi ya kawaida, mchumba akae ndani asitoke. Lakini sio kuniganda.
Da, umesikia mngoni anavyosema?
Nimesikia.
Hivi unasikia kweli au?
Ah, mengine nasikia, mengine sisikii kakaangu ndio hivyo.
Kwa nini sasa usikie wakati yupo naye karibu?
Ah, sijui mnachokiongelea kingine kama tu unanichanganya.
Du,
Yaani wewe unachotaka hapa wewe uondoke, sisi tuingie ndani tu.
unachowaza.
Anachowaza.
Okay, sasa siku ya kwanza sasa hapo mambo yameenda na ukajaribu sasa kumpa shilingi 2000 ili aweze kupata mlo wa asubuhi, breakfast. Ehe, ikawaje sasa?
Wakati nampa ile hela tumeshikana ndani. Nataka nishuke chini ya kitanda, mkono utoke. Anambia niache basi, ananiambia hapa uondoke. Hapa uondoke, na kama unataka kuondoka tunaondoka wote. Basi niachie mkono nivae tuondoke. Hataki.
Wewe kwako kwa mara ya kwanza ukawa unaona vipi?
Na mimi kwangu mara kwanza nilikuwa naona mahaba tu kikweli blaza, kwa sababu dawa nimetumia leo, anakuambia siku ya kwanza nafanya mapenzi na mwanamke ndio siku niliyokuwa na kuijua dunia ya mapenzi. Siku ya kwangu, ya siku yangu.
Kwa ukajua ni mapenzi tu haya.
Nilijua ni mapenzi tu kwa sababu ni siku yangu ya kwanza na ni siku yake ya kwanza, nikajua wote tumekolezana. Safi safi.
Okay. Ukaja kushtuka kwamba hii hali sasa nime masharti yamenizingua. Ilikuwa siku ya ngapi?
Siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Ukaona mtoto asomeki kabisa.
Mtoto nikaona naona njaa inauma kwa sababu wakati ananijia siku nafua nilikuwa na akiba 5,000 tu ndani. Siku hiyo nakwambia nataka nimwache 2,000 mimi nibaki na 3,000. Lakini ikashindikana.
Akataka kutoka, hataki kutoka kabisa.
Hataki kutoka kabisa. Tukalala siku ya pili tukamalizia chakula ile 3,000. Siku ya tatu nikasema sio kweli. Hii sio hali nzuri. Sana tumetoka nje na waita majirani na wadisia wanakuambia Black unazingua wewe, Black unazingua wewe. Nyie Ayusho, si unajua zile kuchukulia kijana nini unazingua. Ambia hii hali hivi na hivi. Wanashangaa chooni tunaenda wote. Nikitaka kwenda hivi naenda wote, hivi naenda wote. Jamani nikamfuata yule alionishauri kwenda kwa mganga, mpangaji mwenzangu. Akamwambia sasa mwanangu, mbona imetokea hivi na hivi? Niko na huyu mchumba, ni mchumba pale chochote.
Ulikuwa unamfuata na yeye upo naye.
Sasa ninakwambia toka siku hiyo amekuja hapa siku ya kwanza mimi nakujua ukubwa wangu ni mpaka leo hii bado naujua ukubwa tu.
Du. Makubwa hayo.
Makubwa haya blaza.
Ehe, jamaa unamfuata sasa mshikaji aliyokupeleka.
Mimi namfuata namuelekeza, ananiambia ngoja mimi nikaongea naye. Akiwa ameona ile swala liko serious. Nikamfuata kuongea naye akamwambia yule itakuwa zile dawa kachanganya. Dawa kachanganya. Kaambia nenda kamuulize vizuri tu dawa kuoga kaogea wapi na dawa ile nilompa kupuliza ameipuliza sehemu niliyomuelekeza. Kweli yule anakuja ananiambia bwana ule mzigo wa kuoga ule uliogea wapi wewe? Si uliambiwa usiogee chooni, uliogea chooni kweli?
Mshikaji nakwambia sasa.
Ananiambia lazima hapo nashika kitu. Aya, nimeharibu. Kumbe choo.
Kwa hiyo uliambiwa uogee wapi?
Ile dawa kiukweli kama nimeongea mwanzo nimekwambia kwamba ile dawa nimeambiwa niogee ndani kwangu ama sehemu iliyokuwa na uwazi, haitaki uchafu.
Oh, hawataki uchafu wale.
Ile dawa haitaki uchafu, nataka sehemu ya wazi kama hapa ama ndani kwako, na nyumbani ukiingia ndani, chukua beseni tu ujimwagie, kwa sababu haitakiwi maji mengi, unajimwagia tu. Ni mwili wako tu, mtoto akigusa ganduki.
Kwa hiyo ukazidisha
Hapana, sio kuzidisha, nilienda kuitumia ile dawa chooni.
chooni.
Ndio kuliko niletea madhara. Dawa mapenzi, hata mwenzangu hapo namshauri Mtanzania mwenzangu akienda kwa mganga amepewa dawa mapenzi. Sikilizeni masharti jamani. Sikilizeni masharti. Mimi mpaka naita leo vyombo vya habari, ili swala limenikuta linaniuma Mtanzania mwenzenu. Mkienda kuchukua dawa za mapenzi msikilize masharti vizuri. Kwanza kuroga sio vizuri, na mganga mimi mwanzo aliniambia kabisa kaka, mapenzi ya kuroga sio mazuri. Mbona kama hivi nimekosea masharti sasa hivi ananitesa. Na upande wa pili hata kama nisingekosea masharti penzi lisingedumu.
Kwa mganga alikwambia kabisa bwana kuloga si mazuri.
Aliniambia kabla kunipa dawa kaka.
Wewe ukasemaje sasa ulivyopewa sasa onyo kabisa
Nikamwambia mganga mimi ananizingua sana mtoto. Tunajua bongo zako hatupendagi kuwaelewa. Onyo tunapewa hata kama kwenye sigara, watu wanavuta sigara hizo. Wapumbavu sana wanavuta sigara. Wanavuta sigara wameambiwa kabisa onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Hata mganga naye alisema hilo hilo. Lakini bado miayusho ikinda sio, lakini nikamwambia kajifanya kama mvuta sigara tu, onyo hatari kwa afya yako, mtu anavuta na afya.
kwamba bwana dawa hii imeishwa hii, wewe ukawa uelewi kabisa.
Nasema yule ndampata kweli, alafu na mganga mwenyewe sina imani naye. Akasema mganga huyo ni ayusho tu. Ngoja nikafanye. Kweli msiganduke.
Okay. Imetokea hivyo sasa. Mchumba wiki ya kwanza, wiki ya pili, mchumba ganduki, yaani popote unapotaka kwenda upo naye. Sasa harakati zako za maisha itakuwaje kwaje, au ilikuwa inakuwaje kwaje sasa wiki ya kwanza sasa?
Harakati zangu za maisha kwa sasa hivi kidogo zinakuwa ngumu kwa sababu mizunguko kidogo inapungua wigo. Mwanzo nilikuwa naenda kutafuta nikiwa niko peke yangu, lakini kwa halisi sidhani kwenda kutafuta.
Kwa hiyo sasa hivi hataki kabisa tu kwenda kutafuta.
Hataki niende popote.
Sasa anaamini kwamba hela itapatikana vipi?
Yeye ajali hilo swala, yeye ajali hilo swala. Yeye ajali hilo swala. Msaada tu mimi naupata kwa majirani, tunajua mwanaume bwana kifua. Hapa nini na nini nasaidia familia yangu sasa hivi inanitenga, familia yake kama hivyo naye ilikuwa mwanzo anatupa msaada. Lakini sasa hivi haisupport ile swala baada ya kuona ile swala kwenye mitandao limekuwa kubwa na mwanao nimemloga kama hivyo, swala linakuwa kubwa kwenye mitandao, wazazi nao wanaona aibu, wamegairi kutoa huduma baadhi.
Okay, tunarudi sasa, twende sasa kwa upande wa